Jambo na karibu tena mtazamaji wa The Hill TV Tanzania katika kipindi hiki cha Ulimwengu wa Siasa. Uko nami Adam Hussein. Lakini leo tunatazama kile ambacho kimejiri huko nchini Urusi siku ya Jumamosi, ambapo kundi la Wagner linaloongozwa na Bwana Prigozhin liliamua kuingia barabarani na kukusanya baadhi ya watu, jambo ambalo lilishitua serikali ya Bwana Vladimir Putin na ilimfanya Bwana Vladimir Putin kuitisha mkutano wa kitaifa ambapo alitangaza mambo kadha wa kadha, ikiwa ni kulidhibiti kundi hilo la Bwana Yevgeny Prigozhin. Na baada ya mvutano wa hapa na pale, yakatokea mazungumzo baina ya rais wa Urusi Bwana Vladimir Putin akisaidizana pia na mwenzake Alexander Lukashenko wa Belarus. Na wakati huu Russia imemfutia kesi ya uhaini kiongozi wa kundi hilo la Wagner. Ikulu ya rais wa Urusi Vladimir Putin imetangaza kwamba kesi ya uhaini sasa dhidi ya kamanda wa kundi la kijeshi la Wagner Yevgeny Prigozhin itafutwa na kwamba ataondoka nchini humo na kwenda Belarus. Uamuzi huo umechukuliwa baada ya Prigozhin kuwarejesha wapiganaji wake katika ngome zao ili kuepusha umwagaji damu na kuacha kusonga mbele kuelekea mji mkuu wa Russia, Moscow, baada ya makubaliano yake na rais wa Belarus Bwana Alexander Lukashenko. Taarifa ya Kremlin imesema kuwa hakuna hatua ya kimahakama ambayo itachukuliwa dhidi ya wanamgambo walioshiriki katika uasi wa kijeshi na kuingia katika ardhi ya Urusi. Taarifa hiyo imeongeza kuwa Russia inathamini sana juhudi za upatanishi za rais wa Belarus za kukomesha uasi uliofanywa na wapiganaji wa Wagner. Alasiri ya jana Jumamosi, kiongozi wa kundi la Wagner Yevgeny Prigozhin alisema katika ujumbe wa sauti kwamba tumeamua kuwarudisha wapiganaji kwenye kambi zao ili kuepusha umwagaji damu wa Warusi. Wakati huo huo, shirika la RIA Novosti likasema kwamba vikosi vya Wagner vilikuwa vimeanza kuondoka katika majimbo ya Rostov na Voronezh kusini mwa Russia jana jioni. Lipetsk imetangaza kuondolewa vizuizi vya harakati na kufunguliwa barabara kuu. Rais wa Urusi Bwana Vladimir Putin amesema mapema siku ya Jumamosi kuwa uasi wa kutumia silaha unaofanywa na wapiganaji wa Wagner ni uhaini na kwamba yeyote ambaye amechukua silaha dhidi ya jeshi la Russia ataadhibiwa. Lakini kutokana na makubaliano ambayo yamefikiwa kati ya rais wa Urusi Bwana Vladimir Putin na kiongozi wa kundi la Wagner Bwana Yevgeny Prigozhin, wamesimamisha mashambulizi dhidi ya wanajeshi katika mji mkuu wa Urusi. Kundi la Prigozhin liliidhinisha uasi ndani ya nchi hiyo ambayo ilimlazimu Rais Vladimir Putin kutoa hotuba ya kitaifa kwa ajili ya nchi iliyoungana. Na Prigozhin ambaye amekuwa mshirika wa Putin kwa miaka mingi na ambaye shirika lake la Wagner lilihusika katika vita huko nchini Ukraine, alimpigia simu Putin na majenerali wake wakuu wa kijeshi kwa madai ya ufisadi. Alisema vita vya Putin nchini Ukraine vilitokana na uongo na kuongezeka kukua serikali yake iliwaacha ili wafe kwenye mstari wa vita. Tuko watu 25,000 na tutaenda kujua kwa nini kuna machafuko kama haya nchini. Kuna 25,000 kati yetu tunasubiri kama hifadhi ya mbinu na hifadhi ya kimkakati. Ni jeshi zima na nchi nzima, kila mtu anayetaka kuungana nasi. Lazima tukomeshe mzozo huu, alisema siku ya Ijumaa kabla ya kuanzisha uasi asubuhi ya Jumamosi, na kudai kuwa aliteka wilaya ya kijeshi ya kusini mwa Urusi huko Rostov baadaye. Kwa upande wake, Bwana Vladimir Putin alimtaja kiongozi huyo wa Wagner kuwa msaliti, huku pia akinyosha vidole vyake vya tuhuma kwa nchi za Magharibi ikiwemo Marekani ambayo ofisi zake za kidiplomasia tayari zimeanza kufuatilia maendeleo nchini humo. Mapigano yalianza kati ya pande zote mbili mchana, huku Putin akiapa kuwaondoa waasi wa Bwana Prigozhin, lakini rais wa Belarus Bwana Alexander Lukashenko alidai kuwa aliwasiliana na Prigozhin siku ya Jumamosi juu ya maendeleo na akamtaka asisonge mbele hadi Moscow. Yevgeny Prigozhin amekubali pendekezo la rais wa Belarus Alexander Lukashenko kusimamisha harakati alizozianzisha katika mji mkuu wa Moscow. Lakini pia katika taarifa yake ya sauti kufuatia wito wa kidiplomasia wa jirani na mshirika wa Urusi Belarus, Prigozhin alikubali kusimamisha, lakini alibaini kuwa mpango wake ulikuwa sawa.
Alidai hataki umwagaji damu wowote huko Moscow. Tunageuza nguzo zetu na kurudi upande mwingine kuelekea kambi zetu za uwanjani kwa mujibu wa mpango, alisema. Wakati huo huo, uasi umeelezewa na Putin kama kisu, lakini serikali ya Ukraine inayokumbwa na mzozo imemdhihaki Bwana Putin juu ya shambulio lililopangwa, ikiambia jumuiya ya kimataifa kwamba madai ya udhaifu wa Urusi yalifichuliwa zaidi na uasi wa ndani wa Wagner. Mtazamaji wa The Hill TV Tanzania, hayo ndio ambayo yametokea kwa siku ya leo baada ya Bwana Yevgeny Prigozhin na makamanda wake kuwekewa vikao pamoja na kufunguliwa mashtaka katika mahakama huko Urusi kwa suala la uhaini. Sasa Bwana Vladimir Putin amefuta kesi hiyo na kwamba sasa watu wanaanza upya, maisha yanaanza upya. Lakini pia tenda ambayo ilitakiwa Bwana Prigozhin apewe mwezi wa 8 sasa itaanza siku za usoni, ataendelea na mapambano huko nchini Ukraine. Zaidi endelea kulike, kucomment na kusubscribe channel yetu hii. Naitwa Adam Hussein.